Yes, hivi ndivyo ambavyo Azam FC wameweza kuwauzia Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo wa nusu fainali wa Kombe la Muungano. Tumekuwa na tetesi au habari nyingi za hivi karibuni ambazo zimekuwa zikionyesha kwamba watu wakizungumza kunako kwamba Young Africans amekuwa akinunua mechi zake na si kwa ubora wake. Sasa nataka niwaoneshe namna ambavyo Young Africans ameweza kununua mchezo wake dhidi ya Azam FC hatua ya nusu fainali na Azam akipoteza mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Twende sasa tukatazame kiufundi. Ukitazama hapa, wakati pasi inatoka mguuni kwa mlinzi wa kati wa Azam Football Club, alipiga pasi kutoka hapa ikaja ikanaswa na ilikuwa inakwenda kumtafuta Faisal Salum Abdallah, lakini kabla pasi haijafika kwa Faisal Salum Abdallah, unaona tayari Mohamed Damaro Camara amefanya interception, manake amemwahi Faisal kabla hajareceive ule mpira na kwenda kuucheza. Anaanza kwa kuicheza Mohamed Damaro pasi ambayo imekwenda moja kwa moja ikakutana na kijana fundi wa boli Allan Okello. Allan Okello amereceive mpira akiwa hapa, akamove, akafanya movement mpaka hapo, lakini unakuja kuona Allan Okello ni nini akifanya hasa kiufundi. Hapo utaona makosa ya Azam FC. Huyu ni Allan Okello, ni mchezaji namba 1 wa Yanga. Huyu ni Dube ambaye tayari yupo katikati ya msitu ya wachezaji watatu wa Azam Football Club, na hapo namuona ni mchezaji wa Young Africans, huyu ni mchezaji wa Young Africans, huyu ni mchezaji wa Young Africans. Manake hapa huyu ni Damaro ambaye ama intercept mpira kutoka mguuni kwa Faisal Salum Abdallah. Huyu ni Maxi Mpia Nzengeli, huyu ni Duke Oga Abuya, huyu ni Pacome Zouzoua, Allan Okello, lakini pia na Prince Mpumelelo Dube akiwa katika eneo la mwisho. Hawa wachezaji wote wanafanya forward run, wanafanya movement za kwenda mbele. Kwa nini wanafanya movement za kwenda mbele? Kwenda kuendelea kuiattack Azam FC. Sasa nataka ni kuonesha kitu ambacho kimefanyika hapa kiufundi, ndipo ujue kana kwamba Young Africans wamenunua huu mchezo, lakini wameununua tactically. Hapa tunatazama kuna wachezaji 1, 2, 3, 4, 5 wa Azam FC. Wachezaji ambao wako kwenye eneo shambulio wa Young Africans ni 1, 2, 3, 4, 5. Lakini tayari hapa ukitazama kwenye hii picha hapa hivi kuna kitu kimeshatengenezwa, wachezaji watatu dhidi ya wawili na wachezaji watatu dhidi ya wawili. Maana yake hapa idadi iko sambamba. Sasa akili ya mpira inazungumza. Kinachofuata ni akili ya mpira kuzungumza. Yes, akili ya mpira kuzungumza kwa namna gani? Vipi? Tazama hii through pass, penetration pass ambayo ilipigwa na Allan Okello katika hii half space. Ukitazama hapa kuna mchezaji wa Azam ambaye huyu ni Yoro Diaby, huyu ni Akaminko, huyu ni Fuentes Mendoza. Wote hawa wanamfanyia marking nani? Wanamzunguka Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa anafanya forward run nyuma ya migongo ya walinzi wa mpinzani ili kusudi aweze kureceive pasi kwa urahisi zaidi. Akili kubwa ya bwana mdogo Allan Okello hapa. Allan Okello angekuwa ni mchezaji ambaye akili yake haitumii AI, angeweza kusubiria aidha kupiga pasi sahihi kumtafuta Maxi Nzengeli huku pembeni, maana yake angecheza wide zaidi, kwa sababu hawa tayari ukimwona huyu mlinzi tayari amefocus kwenda kumkaba Dube ambaye alikuwa anafanya running movement, lakini huyu tayari yuko nyuma, maana yake anataka kumzunguka Dube, na huyu akili yake ilikuwa inawaza kuja kumquattack nani? Kwa Allan Okello. Sasa basi hao wote concentration yao ipo kwa hawa wachezaji wawili, maana yake aliyekuwa na space alikuwa ni Pacome Zouzoua ambaye angefanya movement behind, lakini pia yupo huyu Maxi Mpia Nzengeli ambaye alikuwa anafanya movement katika space hii ambayo unaiona hapa hivi. Maana yake ni nini? Hapo tunakuja kusifu Young Africans kwa namna ambavyo waliweza kuapproach mchezo na kuweza kufanya pass ambazo ni sahihi. Anapiga through pass katikati. Tazama hiyo pass ilikopigwa hapo, tayari imenja ule mstari wa ulinzi, amewavuruga walinzi wote wa Azam FC. Manake Allan Okello pasi yake ilimpoteza Yoro Diaby, Akaminko na USN Fuentes Mendoza, mlinzi wa kati wa Azam FC. Tayari hapa Maxi Mpia Nzengeli alikuwa kwenye space. Kama angekuwa mchezaji wa kawaida, basi angeweza kupiga hii pasi huko pembeni ili kuja kutafuta namna gani za kwenda kuattack zaidi, lakini kwa akili ambayo alitumia Allan Okello lazima tumsifu kulingana na ubora wake. Unaona Dube anakuta yuko 1v1 na mlinda mlango anampiga tobo na wanahesabu Dar es Salaam Young Africans bao zuri kabisa. Kwa hiyo Hii ndio style ya Young Africans ambayo unaiona namna ambavyo wameweza kufanya movement behind, lakini wakaamua kuwanunua Azam kwa kuwadanganya. Na hii kumbuka, hili ni shambulizi la counter attack. Maana unapokuwa na counter attack lazima uwe threat zaidi. Sasa nani tuanze kwa kumsifu? Kwanza mimi kwenye hii video naanza kwa kumsifu Jigidi na Mohamed Damaro Kamara. Alifanya interception ya kuua shambulizi la Azam FC na kwenda kuwashambulia kwenye counter attack. Unaona, alianza kupiga pass ni James Akaminko Jaka, alipiga through pass katikati kwenda kumtafuta Faisal Salum Abdalla, lakini kabla hii pasi haijamfikia Faisal Salum Abdalla ambaye mlinzi Faisal Salum Abdalla alikuwa hapa katikati, nyuma yake alikuwepo pia nani, mwamuzi wakati wa mchezo, akashindwa kumaliza hii kazi ambayo Faisal alikuwa ametengenezewa. Manake kilichokuja kufanyika baada ya Mohamed Damaro Kamara kuingilia mchezo, umeona akafanya tackle. Baada ya kufanya tackle, ule mpira ukadondoka kwa bwana mdogo. Kumbuka hapa ni katikati ya uwanja. Hii ni ule mduara wa katikati. Allan Okello touch yake ya kwanza ana turn movement ya kwanza tayari unaona huyu ni Himid Mao Mkami, unaona Azam FC walivyokuwa wamekaa loose, lakini unamcheki alipo Dube, unamcheki aliko Pacome, wanafanya forward runs. Umeona Dube anakuja kutengeneza mkimbio, Pacome Zouzoua, wakati huo huku Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anafungua. Maana yake Young Africans wako very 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 clinical katika maeneo mengi. Mimi binafsi ni wapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa namna ambavyo wamekuwa wakitengeneza hatari zaidi. Pasi ambayo imepita katikati ya mlinzi wa kati na katikati ya James Akaminko ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kupoteza. Je, katika eneo hilo Dube anakuacha vipi? Umeona? Kwa hiyo kuja kusifu Young Africans wametengeneza a counter attack, lakini a counter attack ambayo imehusisha wachezaji ambao ni hatari hatari zaidi. Kwanza mimi nimerudia, naanza kwa kumsifu kwa alichokifanya hapa Mohamed Damaro Kamara. Ameingilia mchezo, amefanya tackling bila kumchezea foul Faisal Salum Abdalla, alafu then mpira unamkuta Allan Okello. Pasi zimehusika kwa wachezaji watatu. Tackle ya kwanza kwa Mohamed Damaro, pasi ya pili inatoka kutoka kwa Allan Okello na kwenda kwa Prince Dube ambaye touch ya kwanza, ya pili anaweza kuscore. Maana yake hili ni bao ambalo limetengenezwa mazoezini. Hebu jionee hapa. Wow, what a run Allan Okello. Tazama hiyo pasi. Mara nyingi wachezaji wengi katika maeneo kama haya huwa wanatoa pasi ambazo ni ngumu, kwa maana kwamba wanapiga pasi nzito, lakini Allan Okello anagusa pasi ataka kama hataki uhalisia. So kwangu mimi nazidi kuona Young Africans watatengeneza pesa nyingi sana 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 pale ambapo watakuja kufanya biashara ya kumuuza bwana mdogo Allan Okello. Lakini swali la msingi ni kwamba je, Young Africans hii itakuwa na uhatari wa kununua michezo kwa staili hii mpaka lini? Kwa hiyo ifike wakati watu waende wakaiheshimu Young Africans kulingana na quality ambayo wameitengeneza kiwanjani. Hawa mfano, let's say hawa ni Azam FC. Sasa kama hawa ni Azam FC, maana yake hawa wakija kwenye kuattack lazima tutegemee kwenye kupola mipira wanahusika zaidi wachezaji hawa hapa. Damaro, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli. Young Africans wakiwa wanacheza kwenye mfumo huu wa 4-2-3-1, manake ni lazima mipira iweze kupita katika maeneo yote ya kiwanjani, lakini katika maeneo yote ya kiwanjani wao wanakuta wapo, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuzuia lile ambalo wasingependa kuliona likitokea kwa mpinzani, basi wao liende likatokee. Binafsi naona kama Young Africans kwa ubora huu walionao wataendelea kununua michezo kwa staili hii, basi ndugu zanguni mtalia sana kwenye ligi kuu ya NBC. Nini maoni yako?